Bana, hiyo ni track mpya of course kutoka kwa mkali ambaye anakwenda kwa jina la Amini akiwa ameshirikiana vyema kabisa na Linah, au sio? Track inakwenda kwa jina la Kwa Ex, au sio? Kumbuka kwamba Linah pamoja na Amini washawahi kuwa kwenye mahusiano. Sasa kama umesikiliza vizuri siku ya jana wakati naitambulisha rasmi kupitia The Splash ya Ebony FM, nilikuambia kwamba Kwa Ex hii inaweza kuwa na sababu ya msingi sana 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 sana. That's why Amini pamoja na Linah wameweza kukutana kwenye track hii nyingine tena, au sio? Kwenye line niko na Amini, inakuwaje mzee?
Bwana fresh, inakuwaje hapo?
E bwana, kila kitu kiko poa kabisa, unasikika kupitia The Splash ya Ebony FM.
Bwana, nashukuru sana, nashukuru sana. Nipe habari.
E bwana, habari ipo na ndio maana pia nimekupigia simu bana, utuhabarishe kwa nini imekuwa Kwa Ex na kwa nini imekuwa Linah.
Cha kwanza kabisa, Linah ni mwanamuziki ambaye mwenye sauti ya tofauti sana katika wanamuziki wa kike. Cha pili pia kuna watu wana wapenzi wao walikuwa wanawapenda na walishaachana, wanatamani kurudi lakini wanashindwa kurudi, wanashindwa kutumia njia gani wapate kurudi. Kwa hiyo mimi nikatazama, kwa sababu tulikuwa na mahusiano na Linah na ni marafiki wa karibu, nimetumia nafasi hii kuweza kufikisha ujumbe kupitia sisi kwamba hata kama uliachwa au alikuacha na bado unampenda, basi kuna sababu yoyote ya kuweza kurudiana, kwa sababu mapenzi sio uadui. Kwa hiyo mimi na Linah tunasimama kama mabalozi kwa maex wote. Mimi nitasimama balozi kwa ex upande wa kiume, Linah anasimama balozi kwa ex upande wa kike, na ndio maana nimeweza kumshirikisha Linah. Yeah.
Ah, okay. Lakini Amini, of course watu wengi sana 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 walikuwa wanaitamani sana kapo yenu wewe pamoja na Linah.
Ndio.
Yaani naamini ushaulizwa maswali mengi sana sana sana. Kuna kipindi mlikuwa Mlima Kilimanjaro pia pamoja kwenye ziara na vitu kama hivyo hapo, basi mashabiki wenu wakawa wamefurahia sana kwamba da, hawa jamaa kama wamerudisha majeshi fulani hivi hivi.
Ndio.
Hujawahi kufikiria hata siku moja tu, wala hukupata hisia zozote za kutaka kurudisha mahusiano wakati mna rekodi Kwa Ex?
Mimi ninachokifikiria ni kumuoa kabisa, kuweka ndani, ndio kilichokuwa mbele yangu, kwa sababu naruhusiwa wake wanne, huyu akila kuku na huyu anakula kuku, ndio fikiria uliokuwepo hapo.
Okay, kwa hiyo mwanangu unafikiria kumweka ndani kabisa?
Hilo ndo ninalofikiria mimi.
Ndugu yangu, lakini una familia.
Sasa mimi si Muislamu.
Okay?
Bado unatakiwa utoe taarifa, bwana, naongeza wa pili, naongeza wa tatu. Unatoa taarifa. Na maana huwezi kuoa bila kutoa taarifa. Kwa hiyo taarifa muhimu. Ukitoa taarifa anakubali, kama kikataa utaendelea kumwambia tena, unampa na reasons zako kwa nini unafanya hivyo. Yeah.
Okay. Yeah. So huyu atakuwa ngapi?
Au atakuwa wa pili.
Atakuwa wa pili. Kulikuwa kuna story kwamba una familia nyingine Zanzibar, Amini.
Au si ndo mke wangu wa kwanza sasa, ndio maana nasema atakuwa wa pili.
Ah, okay. Oh yeah. Mapokezi imekuwaje kwa Ex baada ya nafikiri imekuwa kama surprise kubwa sana. Hata mimi mwenyewe sikutarajia kwamba hapa katikati tunaweza tukapata track nyingine ambayo umekutana tena.
Ndio.
Yeah.
Hivyo mwendo kama hivyo, unajua tunafanya haraka haraka ili sababu nilikaa kimya muda mrefu kwenye music, kwa hiyo kila sababu kuweza kuachia ngoma mfululizo. Nilitoa Dodo, nimekuja nimeachia Kwa Ex. Kwa hiyo na bado kuna chuma nyingine inakuja baada ya video Kwa Ex ikitoka.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Ma ex wengi sana wanakuwaga kwenye ugomvi sana sana sana, yani kwa asilimia kubwa sana wengi wanatupiana vijembe sana sana sana, lakini kwenu wewe na Linah ilikuwa tofauti, urafiki ukazidi zaidi na zaidi. Pengine mlifanikiwa wapi, na iwe somo pia funzo kwa watu wengine ambao wakiachana baadaye inakuwa uadui?
Cha kwanza kabisa tujue kwamba mapenzi hayatakiwi uadui na kuachana sio uadui.
Yeah.
Umeelewa sijui ehe. Na hususan katika maisha ya kawaida huwezi kujua nani anakuja kukusaidia kesho.
Okay.
Umeelewa sijui eh? Kwa hiyo mkigombana au mmeachana, basi mwachane kwa wema na sio kwa ubaya.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sisi tulifanikiwa katika eneo hilo. Kwa hiyo la msingi wazingatie kwamba kwenye kuachana hapahitaji uadui.
Okay.
Mfanye rafiki, mfanye ndugu yako, huwezi jua nani anakusaidia kesho.
Oh yeah. Sawa sawa.
Hivi ushafikiria pengine kuja na albamu ya pamoja na Linah, kwa sababu mmekutana kwenye ngoma zaidi ya tatu? Kuna Mtima Wangu, kuna ile track nyingine hapa katikati, afu kuna hii kwa X, na mmekuwa na chemistry nzuri sana sana sana.
Yeah.
Pengine umefikiria kufanya kitu cha ziada kwa ajili ya mashabiki wenu?
Ya, kikubwa tunachokifikiria sisi kwanza kufanya EP ya nyimbo kama 4 ambazo zimesimama, na tukitoka hapo tutakuja kuandaa album. Unajua ukiandaa album hutakiwi kuandika nyimbo ni juu juu, lazima uandike vigongo vya moto. Mtu akisikiliza album hatakiwi kuforward kwamba ngoja nisikilize nyimbo namba 9, hapana. Anatakiwa mtu akisikiliza nyimbo ya kwanza mpaka ya 10 atoki, anabaki ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 10, lakini sio anarukisha rukisha. Kwa hiyo swala la album lipo, lakini litachukua muda kidogo kwa sababu ya uandalizi katika swala zima la utunzi.
Okay, sawa sawa. Kwa X inafaa sana kuja na challenge yake. Vipi, mmefungua milango kwa ma ex pengine kujaribu kufanya challenge ambayo itakwenda kwa jina la kwa X challenge?
Ya, yoyote anaruhusiwa kufanya. Yoyote anaruhusiwa kufanya na milango iko wazi. Tutazipokea hizo challenge kwa sababu ndo sehemu moja pia ya promotion ya wimbo kuweza kusogea.
Okay. Sawa sawa. Ulikuwa na urafiki mkubwa sana na Dito. Hivi urafiki bado upo na pengine yuko wapi? Kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka mlikuwa na kampuni yenu ya kutengeneza matangazo.
Ya, watoto wa THT sio marafiki, watoto wa THT ni ndugu. Kwa hiyo sisi udugu bado upo, ila kila mtu sasa anapambana katika hali yake, anapambana katika kazi yake na katika namna yake. Kwa hiyo Dito anapambana katika sehemu yake nyingine, anafanya kazi nyingine, na sisi tunapambana huko kwenye muziki na tuna kazi nyingine. Kwa hiyo familia bado ipo na mawasiliano yanaendelea kama kawaida.
Okay, sawa sawa. Amini, wasanii wengi sasa hivi biashara ya mziki imewanogea. Tumeona baadhi ya wanamziki wakimiliki media zao, lakini vile vile pia makampuni yao, wamekuwa mstari wa mbele sana. Nini kipo ambacho unaendelea kuwaaminisha chipkizi kwamba mziki unaweza kuwa biashara na pengine wazingatie kitu gani?
Mimi nachoweza kuambia, muziki kwanza unabadilisha maisha ya mtu. Unajua asilimia kubwa ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri wametoka katika familia za kimaskini, na kutoka katika familia za kimaskini wanafanya vizuri kwa sababu waweze kusaidia familia zao. Kwa hiyo leo tunamwona Diamond ana redio, Alikiba ana redio, unaweza ukaja ukashangaa na Harmonize naye ana redio.
Okay.
Ni sehemu ya biashara, kwa sababu na hiyo biashara iko ndani ya muziki ule ule. Kwa hiyo hawajatoka nje ya muziki wao. Kwa hiyo wanaamini kwamba muziki ndio umefanya wao kuweza kufika pale mpaka kuweza kumiliki radio. Kwa hiyo ina maana hata wasanii wachanga watakaokuja nao wanaweza wakaishi katika mazingira hayo ya radio au wakafungua studio na maisha yakaendelea.
Okay. Okay, sawa sawa. Hivi vyanzo vya mapato sasa hivi kwa wasanii imekuwa ni nini? Kwa sababu tumeona matamasha mengi sasa hivi kama hayaendelei. So yeah.
Hilo ni swali zuri. Na vyanzo vya mapato kwa wasanii kupitia kazi zao za muziki ni kuuza nyimbo katika digital platform.
Okay.
Nazungumzia Boomplay, Audiomack, Shaza, Deezer na YouTube. Kwa hiyo kule kuna pesa inakuwa inapatikana. Kuna maana hata matamasha yamekuwa hafifu, matamasha yanafanyika kwa sehemu chache chache sana, lakini kwa maono yangu na ushauri wangu nilikuwa natamani matamasha yangeendelea kuwepo siku hadi siku, kwa sababu matamasha pia yanazalisha vipaji vingine vya muziki katika nchi hii ya Tanzania.
Okay. Tunaelekea kwenye tuzo za muziki Tanzania, na pengine umejaribu kuwasilisha kazi zako na pengine tutarajie nini kutoka kwako Amini?
Tuzo kwanza ni muhimu kwa mwanamuziki, na mimi nimeanza kuwasilisha kazi zangu kwa ajili ya kuingia katika vinyang'anyiro hivyo. Kwa hiyo ni jambo zuri na tuzo zinaheshimisha pia kwa mwanamuziki, na kwa sababu hata biography yako utapoiandika sehemu kumpelekea mtu, umeelewa, sijui historia yako, anaona dai bwana jamaa kumbe ashachukua tuzo mwaka fulani, huyu jamaa alichukua tuzo hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo inakujengea pia ukubwa. Yeah.
Yeah. Okay. Wewe ni mwandishi wa traki nyingi sana, zishafanya vizuri, zinaendelea kufanya vizuri, na pengine kuna nyingine bado hazijatoka. Sasa hivi wasanii wengi sana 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 wameibuka kwenye game. Unaridhishwa na utunzi wao?
Naridhishwa na utunzi wao kutokana ni muziki umebadilika tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Wanachokiandika sasa hivi ndio cha muda huu, na muda mwingine utakuja kutakuwa kuna uandishi wa aina nyingine. Kwa hiyo dunia imeshakuwa kwenye kiganja. Kwa kila mtu anafanya kile ambacho kilichokuwepo kwa sasa hivi. Yeah.
Oh, okay. Ni msanii yupi ambaye yuko mainstream sasa hivi anakukaribia karibia kwenye ule ubora wako wa uandishi?
Wasanii wengi wanafanya vizuri kwenye uandishi. Hapa kwanza namzungumzia Marioo, Jay Melody.
Yeah.
Hawa ni watu ambao unaona wakiandika wanaandika kwa mafikirio fulani, na mwingine ni Mbosso pia.
Oh yeah, sawa sawa. Kuna binti anafanya vizuri kwenye game anaitwa Yami. Ungepata nafasi ya kumshauri Yami ama kumwongezea kitu cha ziada, ungemshauri nini?
Kikubwa anachoweza kumshauri Yami katika muziki wake, aendelee kukaza kwa sababu ana sauti nzuri na uzuri yeye mwenyewe ni mtunzi vile vile. Kwa hiyo aendelee kukaza kwenye utunzi na kufanya pia mazoezi ya sauti, kwa sababu namsikia pia anafanyaga live band. Kwa hiyo akiendelea kufanya mazoezi atakuwa bora zaidi.
Yeah. Okay, neno kubwa kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza hivi sasa kupitia EBONY FM akiwa Dodoma, Dar es Salaam, Iringa, Njombe, Mbeya pamoja na Songwe. Pengine una jambo gani la kuzungumza na shabiki yako?
Neno kubwa naweza kuzungumza na mashabiki zangu, waendelee kunisapoti. Nimerudi kwenye game sasa hivi ni man to man, jino kwa jino, mbwa kala mbwa, haina kulala, haina kufeli. Chuma ndio hiyo hapo kwa X iko hewani, waisapoti.
Yeah.
Na wanaojisikia kufanya challenge wafanye challenge, wanaweza wakanitumia katika namba yangu ya 0754999935. Wafanye challenge ya kwa X, wanitumia, afu mimi nitaposti kwenye mitandao yangu ya kijamii. Ni 0754999935. Nasubiri challenge ya kwa X. Yeah, post, yeah.
Okay. Pamoja sana Amini, so nikutakie kazi njema pia, na anajua uko kwenye media tour, lakini nashukuru sana kwa time yako pia.
Aya, nashukuru sana, nashukuru EBONY FM na kushukuru Chris. Bwana tusapoti ngoma ndio hiyo, nawapenda sana.
Okay. Okay, pamoja sana mwanetu.
Amin.
Okay. Bana, imekuwa dakika 11 fulani hivi ya Kinyamwenga zaidi na mwanetu kabisa Amini, ambaye pia ameachia single yake Kidosho akiwa na ex wake kuitoga Linah, na ni bonge moja la ngoma na linafanya vizuri sana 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 kwa sababu kwanza jina lenyewe kwa ex, alafu pili hawashawahi kuwa kwenye mahusiano, lakini tatu hawajawahi kuingia kwenye migogoro. So imewavutia watu wengi sana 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 kwenye digital platform, inafanya vizuri pia. Unaweza ukashiriki kwenye challenge pia kupitia nambari ambayo ameitaja mwanetu, au sio? Vizuri kabisa na inakuwa sheshe ile kinoma noma. Mimi naitwa Chris B wa EBONY FM.